Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji katika kipindi kifupi ambacho tutaenda kuzungumzia juu ya habari ya umeme wa moyo. Binadamu popote alipo, moyo wake una umeme, na huu umeme kitaalamu unatambulika kama arterial fibrillation, ambao umeme huu kama una matatizo au umetengeneza hitilafu, inaweza ikawa ni chanzo cha kifo chake. Ninaeleza hivyo nikiwa na maana hivi: yapo maradhi mengi ambayo kama hayatafanyiwa matibabu mapema au hayatafanyiwa maelekezo ya kupata tiba mapema, yanaweza yakawa chanzo cha kusababishia kuharibika au kutokuwa na mwendo sahihi wa hiyo tunayoizungumzia arterial fibrillation, ambao ni umeme wa moyo. Mambo hayo ni yapi? Kwa kawaida, kwa asili ya mwanadamu, moyo huwa una umeme wa asili, ambao umeme huu wa asili ndio unaofanya moyo upige utanuke, upige utanuke, upige utanuke, yaani uweze kutoa damu urudishe damu safi, utoe damu chafu urudishe damu safi. Sasa katika hiyo kupiga na kutanuka, ambao ndio asili ya moyo, moyo mara zote uko hivi, yaani ukijigusa kwenye kifua chako hivi utakuta moyo every time una pip. Sasa hiyo inasababishwa na hiyo arterial fibrillation ambayo ndiyo umeme wa moyo. Sasa inapoonekana kwamba pengine ile arterial fibrillation ina shida, ndipo hapo utaanza kujikuta pressure inakuwa na changamoto, ndipo hapo utaanza kujikuta hata mapigo yenyewe yanakuwa na tofauti. Yaani unaweza kukuta mwingine moyo kaenda ta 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 ta, ukatulia kwanza, afu kaja ta ta ta, ukatulia tena kidogo ta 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 ta. Hiyo ukishaona hivyo ujue tayari unaenda kupata matatizo ya hiyo shida ya umeme katika moyo. Lakini tuweze kuangalia kipi chanzo cha tatizo la umeme wa moyo. Vipo vyanzo vingi. Chanzo kikubwa cha kwanza ni wale ambao wana tatizo la presha kwa muda mrefu. Ikiwa una tatizo la presha kwa muda mrefu, aidha presha ya kushuka au presha ya kupanda, yaani zile tunazozungumzia systolic, diastolic and pulse rate, ikiwa haziko vizuri kwa muda mrefu na bila kuwa na matibabu yoyote, hapo inaweza ikakusababishia changamoto ya arterial fibrillation, ambayo sasa umeme wako wa moyo unakuwa hufanyi kazi vizuri. Lakini pia chanzo kingine cha pili ni kwa wale ambao umri wao umesogea, yaani kwa wale ambao pengine kuanzia miaka 55, miaka 60, 70 mpaka 90, ikiwa pia hauko kwenye uhimilivu mzuri wa mazoezi au mwili wako hauna kiwango kizuri cha afya, basi inaweza pia ikakutengenezea hali za namna hiyo kwamba moyo unakuwa unapiga kwa kupip, ambapo baadaye inaweza ikakusababishia ule uwezo wa kutoa damu na kurudisha damu, kutoa damu na kurudisha damu, ambao ndio kawaida wa moyo, inaweza isifanye kazi kwa ulinganifu thabiti. Lakini vivyo hivyo wengi wanaoweza kujikuta kwenye tatizo hilo ni wale ambao wanatumia madawa kwa muda mrefu bila ya kuwa na ushauri wa kidaktari. Haijalishi kwamba una matatizo pengine ya magonjwa ya muda mrefu kama wanaoishi na virusi vya ukimwi, wanaoishi na matatizo ya kisukari, wenye matatizo ya presha muda mrefu, wenye matatizo ya saratani. Ikiwa umeanza kupewa madawa na umeyatumia bila kuwa na utaratibu wa kitaalamu, ndipo inaweza kusababishia baadaye ukapatikana changamoto hiyo ya zile pacemaker za moyo, zile tunaita elasticity, zinakusababishia basi moyo wako usiweze kupata ile arterial fibrillation kwa ulinganifu unaostahiki. Na ndiyo maana nikasema ikiwa pengine umeanza kujikuta kuna changamoto za namna hiyo, ni vizuri ujitahidi kuweza kufika katika vituo vya afya upate ushauri wa kidaktari juu ya hali hiyo ili uweze kuondoka. Maana kama tulivyoona vyanzo hivyo, nadhani ni wengi sasa maisha hayo tunayaishi, na inaweza ikajitokeza kwa mtu yeyote. Si ugonjwa labda pengine wa kurithi au ugonjwa unaoweza kutokea kwa mtu fulani au kwa mtu mwingine. Ni ugonjwa ambao unaweza ukajitokeza kutokana na mfumo halisi wa mazingira tunayoishi. Kama ambavyo nimekuwa nikielezea mara kwa mara juu ya habari ya ulaji na unywaji, ikiwa hautaweza kuwa vema na kuwa makini katika ulaji, unaweza ukajikuta unakula vyakula sumu ambavyo pengine vinaweza navyo pia vikawa sababu ya kusababishia tatizo la umeme wa moyo, hiyo wanaita arterial fibrillation, ambayo kwa hakika inaweza kuwa ndicho chanzo cha kifo chako. Lakini zaidi ya hayo, mpenzi mtazamaji, ikiwa pengine una swali juu ya habari ya umeme wa moyo, unaweza ukanipigia katika namba hizo zinazopita katika skrini yako ili tuweze kuelekezana. Na ikiwa pengine wewe ni mtazamaji mpya, ikumbuke wazi jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget, Ambapo Fadhaget tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na matatizo ya presha, matatizo ya moyo, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya athma yani pumu, matatizo yanayohusiana na maradhi ya zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubeza ndizi mbivu. Nikaeleza kwamba ni moja pia kati ya changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika. Ni kuchukua nafasi hii kuweza kukaribisha, na pengine ikiwa una matatizo yamekuwa yakikusumbua, basi waweza kutupigia nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri. Asante, na nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Fadhaget na Dr. Fadhili Emili, Fadhaget, Fadhaget, Fadhaget na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikia.